Ni kualike tena katika sehemu ya mwisho ya Tuongee Asubuhi, ikiwa ni sehemu ya mjadala mkuu, na kama ilivyo kawaida siku ya Jumanne huwa tunaangazia masuala yote yanayohusiana na afya. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa kwanza. Mpenzi mtazamaji, nikutakia heri ya mwaka mpya wa 2016, na kama nilivyokuambia Jumanne tunaangazia masuala yanayohusu afya, lakini siku ya leo tunaangalia afya ya uzazi. Tutaangalia vitu vingi sana vinahusiana na afya ya uzazi. Tutaangalia mzunguko wa hedhi kwa mwanamke, lakini pia tutaangalia nini sababu ambazo zinakuwa zinasababisha nini mimba kutunga nje ya uzazi, lakini pia tutakuwa tunaangalia kwa nini mrija mmoja unaweza kupasuka, lakini hapo hapo tena tukaangalia kwa nini mtu anasababisha asiweze kupata mtoto. Hivyo afya ya uzazi ni vitu vingi sana ambavyo vinakuwa viko ndani yake ambavyo siku ya leo tutaweza kuviangalia hapa. Mimi ni Tupo Kigambweni, nikusihi tu uendelee kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini kwa baadaye nitakuwa na mwenzangu Josephine Mwaisoga kwa upande wa Dar es Salaam, na hapa studio siko peke yangu, niko na mtaalamu wa afya ya uzazi pia Dr. John Lupimo. Tutaweza kuongea naye vitu vingi sana kuhusiana na afya hii ya uzazi. Karibu sana.
Asante.
Na kwa kuanza moja kwa moja, Dokta, tuweze kuanza kwa kuangalia mzunguko wa hedhi kwa mwanamke na mpangilio wake. Karibu.
Asante. Labda tuseme kwamba mzunguko wa hedhi ni tuseme kwamba hedhi ni nini? Labda tuangalie hedhi ni nini. Hedhi ni kile kitendo ambacho mwanamke anaanza kuona damu ya hedhi. Kwamba mwanamke ana mpangilio wa kila mwezi kupata damu ya hedhi mara moja kibiolojia. Na ile damu ya hedhi inapotoka ina maana kwamba kuna yai lilikuwa limekomaa, limepevuka na sasa halikukutana na mbegu ya kiume, kwa hiyo sasa linatoka. Kwa hiyo yai ile linalotoka, linapotoka linakuwa linatoka na damu nyingi pamoja na maandalizi mengine ambayo yalikuwa yameandaliwa kwa ajili ya kurutubisha kama yai lile lingerutubishwa. Kwa hiyo sasa mama anakuwa anapata damu ya hedhi, kwa hiyo damu inatoka kila mwezi mara moja. Lakini tukiangalia mwanamke anaanza mzunguko wa hedhi unaanza pale ambapo anapovunja anapopevuka. Na kwa sasa hivi kina dada wengi wanapevuka katika umri wa miaka 9, kwa sababu mwanzoni ilikuwa miaka 20, alafu ikarudi ikawa miaka 18, ikarudi pia ikawa miaka 16, ikawa miaka 13. Lakini kulingana na Shirika la Afya Duniani wamefanya utafiti research na kuona kwamba akina dada wengi sasa hivi wanapevuka katika umri wa miaka 9. Ina maana binti akishaanza sasa kuona period, kuona bleed, ina maana muda wote anaweza akashika mimba. Kwa nini? Kwa sababu inaashiria kwamba sasa yeye ameanza kukomaza mayai, ameanza kupata ovulation. Kwa hiyo basi binti anapopevuka katika umri huu wa miaka 9, kwa hiyo anaanza kuwa anapata period kila mwezi mara moja kikawaida. Na tunaposema mzunguko wa hedhi tuna maana kwamba ni kuanzia siku ya kwanza ambapo mwanamke anaona damu ya hedhi mpaka atakapokuja kuona tena. Kwa hiyo huo ndio tunasema mzunguko wa hedhi. Wengi huwa wanachanganya pale. Kuna ile mzunguko wa hedhi lakini kuna siku za hedhi. Kwa hiyo mzunguko wa hedhi kwa mfano kama mama ameanza leo akaona damu ya hedhi, kwa hiyo kuja kuona tena, huo ndio mzunguko umekamilika. Lakini siku zinatofautiana, kuna wengine wa siku 3, kuna wengine siku 4, kuna wengine siku 5 kawaida. Kwa hiyo hii mizunguko ya hedhi imegawanyika katika sehemu kama tatu au nne. Hasa tatu. Kuna mzunguko mfupi, kuna mzunguko wa kati na kuna mzunguko mrefu. Katika mzunguko mfupi ni kile kipindi ambacho au ni kundi la kina mama wanaopata damu ya hedhi, yani mzunguko unakuwa siku 22. Siku 22 tu mama anapata hedhi. Kila siku 22 mama anapata hedhi. Kwa hiyo huyo mama mwenye mzunguko huu ni mzunguko mfupi. Lakini kuna mzunguko ambao ni wakati wenyewe ni mzunguko wa siku 28. Halafu kuna mzunguko mrefu ambao ni wa siku 30 na wengine mpaka 35. Kwa hiyo huo ni mzunguko mrefu. Kwa hiyo iko mizunguko ya aina tatu. Ndio.
Hebu kwa nini inakuwa kuna mwingine na mzunguko wa siku 22, siku 28 na siku 30 mpaka 35?
Hii ndani ni jinsi ambavyo mtu anakuwa ameumbwa hivyo. Kwa hiyo hakuna Kwa formula ya moja kwa moja kwamba huyu awe hivi huyu, lakini inategemea Mungu amemuumbaje.
Na hakuna athari zozote za ambaye anapata mzunguko mfupi, mzunguko wa kati na mzunguko mrefu?
Hakuna athari, hakuna athari. Ina maana kama yeye mama ana mzunguko wake mfupi, kila mwezi anapata siku hizo hizo baada ndani ya siku 22, hakuna athari. Ndivyo ambavyo mzunguko wake unavyoenda na viungo vyake vya uzazi vinavyofanya kazi na ovaries zinavyofanya kazi katika kupevusha mayai.
Na vipi kuhusu wale ambao wao hawapati siku zao kabisa, unakuta hata miezi 3 inapita?
Ya sasa hao wanakuwa na matatizo hapo wanakuwa na matatizo ya kutopata hedhi. Kunaweza kusababishwa na vitu vingi. Kuna vile hali ya kawaida na hali ambayo sio ya kawaida. Kuna hali ya kawaida, kwa mfano kama kwa mfano mama akibeba ujauzito, hapo huwa hatakiwi kuingia hedhi. Na maana hedhi inakoma mpaka atakapojifungua, mpaka atakaponyonyesha miaka 2, akiachisha ndio anaanza kuingia hedhi. Hiyo tunaita lactation amenorrhea, kwa maana kwamba amenorrhea ina maana amenorrhea ni ile ambayo imesababishwa na ujauzito. Lakini pia kuna mama anayenyonyesha kuanzia anapojifungua mpaka anaponyonyesha huwa pia hawaingii katika hedhi. Ndio hiyo ndio nimesema kama lactation amenorrhea. Lakini mama pia anaweza asipate damu ya hedhi anapobadilisha mazingira. Kwa mfano labda mtu anatoka sehemu ya joto kama Dar es Salaam anaenda sehemu ya baridi kama Arusha, Iringa, Mbeya. Nadhani hapa na Mwanza napo kidogo kuna kipindi panakuwa ni baridi. Kwa hiyo mabadiliko ya hali ya hewa au mazingira yanaweza kumfanya mama pia akapitisha siku, lakini hiyo ni ya muda, na maana akishazoea mazingira hedhi yake inarudi. Lakini pia kuna